Mtazamaji wa NDIBATALK kupitia Star TV, mimi ni Gertrude Ndibalema. Karibu sana kwenye kipindi chetu ambacho kinakupa fursa ya mtazamaji na Mtanzania kupitia NDIBATALK kujifunza masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, michezo na kadhalika. Basi kama tunavyotambua kwamba awamu yetu ya tano inahamasishwa kwenda katika uchumi wa viwanda. Tangu nimeanza NDIBATALK nikasema leo ngoja nimtafute mtu ambaye atatuelezea na atatupa mafanikio yake katika sekta hii ya uchumi. Nimezunguka zunguka nikasema ngoja leo nifike hapa Yetu Microfinance Bank, na nipo na baba yangu hapa ambaye ni mkurugenzi wa Yetu Microfinance Bank, anaitwa Artmius Miringa. Miringa yeye ndiye mkurugenzi na ndiye mtendaji mkubwa wa benki hii ambayo inaitwa Yetu Microfinance Bank. Nini ambacho kinaendelea ndani ya Yetu Microfinance Bank? Je, katika utekelezaji huu wa sera inayosema Tanzania iende katika uchumi wa viwanda, wao wana mipango gani, mikakati gani na wamefikia wapi? Karibu kwenye NDIBATALK babangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Hii ni NDIBATALK na mimi ni Gertrude Ndibalema. Nimeamua nikutafute leo kwenye kipindi changu cha NDIBATALK, babangu Artmius Miringa, ukiwa kama mkurugenzi wa Yetu Microfinance Bank. Neno bank kama bank kila Mtanzania analijua na limezoeleka, utadhani kana kwamba si neno la Kiingereza tena.
Anajua.
Lakini ni imani yangu kwamba hii Yetu Microfinance Bank, wewe kama mkurugenzi, ina historia yake, haikutoka tu from nowhere. Ulikaa ukawaza ukasema lazima nianzishe kitu fulani. Kwa hiyo kuna hatua ambazo ulizipitia. Unaweza ukawasaidia Watanzania ambao wanatazama NDIBATALK sasa hivi, anaposikia neno Yetu Microfinance Bank, historia yake ni wapi?
Yetu Microfinance Bank ina historia ndefu. Ilianza mwaka 97. Ilianza kama Youth Self-Employment Foundation, kwa kifupi YOSEFO. Hiyo ilianza mwaka 97 kwa msingi maalum. Kulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yanawagusa Watanzania wengi. Miaka ile ya 97 ni kipindi ambacho mashirika ya umma mengi yalikuwa yanaacha kufanya kazi. Miaka hiyo vile vile kulikuwa na marekebisho makubwa ya uchumi. Na unaporekebisha uchumi kulikuwa na matokeo kwamba vijana wengi walikuwa hawana ajira. Kwa hivyo hapakuwa na fursa ya vijana kwenda kupata ajira za kuajiriwa. Na miaka ile ya 90 ukizungumzia ajira maanake ni kuajiriwa serikalini. Kwa hivyo na mashirika ya umma. Kwa hivyo mashirika ya umma yanaondoka, serikali haiajiri. Sasa ukawa na changamoto kwamba vijana wanamaliza chuo, wanamaliza darasa 7, hawana ajira. Kwa hivyo tukatokea watu 6 tukasema kwamba hapana, ngoja tuanzishe shirika ambalo litasaidia kutoa mikopo kwa vijana, ndio Youth Self Employment Foundation, kusudi wajiajiri.
Okay.
Hatukuanza na hela nyingi, tulianza na mtaji mdogo sana, milioni 10 tu, ambazo hiyo milioni 10 iliweza kupata meza, kompyuta na shughuli nyingine. Kwa hivyo imeanza ile 97 na wateja 306, sehemu inaitwa Vituka. Tumekwenda nayo tukaona shirika linakuwa mpaka leo tumeshahudumia zaidi ya watu 300,000. Ilipofika mwaka 2011 tukagundua kwamba tumeweza kukusanya mtaji wa zaidi ya bilioni 2.5.
Wow.
Kutokana na vile tulivyokuwa tunatoa mikopo, kinachopatikana tunaingiza, tunakiweka, tunakiweka, tunakiweka. Na tumeweza kuhudumia zaidi ya watu 300,000. Na kuna vijana wengine tumewahudumia, tumewatoa wakiwa na miaka 17, sasa hizi ni watu wazima. Nakumbuka kuna mmoja labda pengine mtaweza kwenda kumuhoji, yeye alikuwa anauza mabegi kati ya shule ya Uhuru na hapa Mnazi Mmoja.
Ndio.
Wiki ijayo anafungua resort yake kule Chamazi.
Wow.
Lakini tulianza nao kwa mtindo huo. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2011 tukaona wow, kumbe tumefika pazuri, lakini tumefanya kwa kuumia, kwa nidhamu ya hali ya juu, kuhakikisha kwamba hatutumii zaidi ya kile ambacho tumekipata. Maana ndio msingi mkubwa sana wa kuweza kubadilisha maisha yako na kubadilisha uchumi. Tulipofika baada ya kutoa, tukaona kwamba bora sasa tuanzishe benki.
Lakini benki iwe ya aina gani? Tukabaki kule kule, ni Yetu Microfinance Bank. Unaposikia microfinance, maana yake ni benki maalum ambayo inatoa mikopo kwa wale ambao wameshindwa kupata mikopo kwenye mabenki haya mengine ya kawaida, inayoweza kuwasaidia watu kuweka akiba tofauti na mabenki haya mengine ya kawaida. Na ndio ninaposema ya kawaida, na maana kwamba mabenki ya kibiashara, ndio maana zinaitwa Yetu Microfinance Bank, ni benki maalum. Kwa hivi mwaka 2015 tukaweka historia ya Afrika kwa kufanya kuorodhesha kutafuta mtaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Tulikuwa na bilioni 2.9 kusudi kuanzisha microfinance, kima cha chini unahitaji walau bilioni 5. Kwa hivyo tukabidi tutangaze kuuza hisa na watu wakanunua hisa, na matokeo yake ndio tukapata hii benki inaitwa Yetu Microfinance Bank. Kwa hivyo ni benki iliyoorodheshwa soko la hisa la Dar es Salaam, na wakati huo ni benki yenye leseni.
Tunaona hapa mlikuwa na Youth Self Employment Foundation hii, na mkatoka kwenye youth mkabezi kwenye Yetu. Ni msukumo gani uliowafanya mtoke kwenye base ya vijana kama foundation na mje kwenye Yetu Microfinance?
Hatujatoka kwenye base ya vijana. Kilichofanyika ni kwamba mwanzoni sisi tulikuwa tunaruhusiwa kutoa mikopo tu, lakini mahitaji ya vijana sio mikopo tu. Mahitaji ya vijana ni pamoja na sehemu ya kuweka akiba, kuweza kutuma hela zao, waweze kutoa hela kwenye mtandao. Kwa hiyo kule ndio kukua, unatoka kwenye mfumo ambao unakuruhusu tu kukopesha, unapeleka kwenye mfumo ambao unakuruhusu kutoa huduma zote za kifedha. Tunapozungumzia huduma za kifedha ni kuwekaji wa akiba, kutuma hela, kutoa hela, na kupata mikopo kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo hizo ndio huduma za kifedha. Lakini tulipokuwa Yosefu tulikuwa tunaweza tu kutoa mikopo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, saa hizi tumetoa fursa zaidi kwa vijana. Na kuonyesha kwamba tuna fursa zaidi kwa vijana, sisi tuna mradi maalum ambao tumeulaunch mwezi uliopita wa vijana na kilimo. Tumeanzia wilaya ya Morogoro, sehemu inaitwa Mngeta Chita, alafu tukaenda Morogoro, mkoa wa Iringa, na wiki ijayo tutaenda mkoa wa nani, tutaenda Zanzibar. Sio mkoa wa Zanzibar, Zanzibar, kwa ajili ya kuweza kuanzisha hiyo. Tunaposema ni microfinance tuna maana gani? Kwa sababu microfinance kimsingi haitumii dhamana za mikopo za kawaida.
Okay.
Tukisema kila mmoja alete hati ya nyumba hapa, watu wote, vijana wote ndio kwa kwanza hataweka.
Hawana.
Kwa hivyo ndio maana tunaendelea, walengwa ni wale wale, lakini vijana hawabaki kuwa vijana. Kijana wa mwaka 97 saizi ni mtu mzima. Kwa hivyo ndivyo utaratibu ulioko, kwa sababu 97 mtoto amepengana na mtoto 98, na Watanzania tukizungumzia vijana, nyinyi wenyewe mnaelewa ni miaka 35 kwenda chini. Kwa hivyo kwa maneno mengine ni kwamba kadiri unavyokuwa mahitaji yanahitajika ni makubwa zaidi.
Yanaongezeka. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu kuchukua mkopo na kutorudisha. Na moja ya vitu ambavyo mabenki mengi wanaangalia ili katika kuhakikisha kwamba hizi pesa zao zisiweze kupotea tu au zisiweze kutumika vibaya ni kuangalia kama hivyo umezungumza, mkopaji kuwa na hati miliki ya nyumba, hati miliki ya shamba, yani vitu vyenye thamani. Na vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kutokuwa na vitu vyenye thamani, hawana hati ya nyumba, unakuta kijana hana maybe shamba, viwanja na kadhalika. Nyinyi kwa upande wa Yetu Microfinance Bank, katika kumsaidia huyu kijana anaweza kunufaika na mkopo, lakini vile vile katika kuhakikisha na nyinyi kama nyinyi pesa mnayompa anaenda kuitumia na inarudi ili iweze kuzalisha na kusaidia wengine. Ni kitu gani ambacho mnakifanya au mkakati wenu ni upi bila kumuumiza kijana na bila nyinyi wenyewe kuumia upande wa taasisi?
Unajua, tunapozungumzia dhamana, dhamana kiutaalamu ni kinga. Msingi wa kwanza ni wewe kuwa na biashara inayozalisha. Sasa unaweza ona kijana anakuja kwamba mimi naomba mkopo, unataka kufanyia nini? Nadhani mkinipa hela ndio nitaanza kufikiria nifanye. Sasa pale hata kama una dhamana itapotea. Kazi ya benki sio kuuza nyumba za watu. Kwa hivyo sisi toka zamani mtindo wetu ulikuwa ni kwamba vijana tunawalea wanakuwa na sisi. Unaanza mkopo mdogo, unaenda mkubwa kidogo. Sasa mtu mwingine anasema, sasa nitaanzaje mkopo huo? Huwezi kufanya biashara ambayo huijui. Dada, hapo unapofanya biashara ya utangazaji au kazi ya utangazaji, mtu mwingine anaweza kudhani kwamba umeibuka tu pap, Lakini umejenga ile misingi, umejenga uzoefu, kila siku unajifunza kitu, na biashara ilivyo ni hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi miaka yote tulivyokuwa tunafanya, vijana kwanza tunawafundisha aelewe kwamba msingi wa kwanza wa mkopo ni kuwa na biashara inayolipa. Kwa hiyo mimi ukija kwangu, cha kwanza nitakachokuuliza, hii biashara inalipa?
Mm.
Baada ya kuona kwamba kila kitu kinaenda vizuri, nitasema baba au dada, hizi hela ni za watu, ikitokea bahati mbaya tutakimbilia wapi?
Mm.
Kwa hivyo dhamana ni kimbilio. Kwa hivyo cha kwanza sio dhamana.
Mm.
Na ndio maana sisi kwenye mikopo yetu wateja wanaanza pengine mikopo ya vikundi, dhamana inakuwa ni kikundi, lakini sio kikundi.
Mm.
Dhamana ya kwanza ni ile biashara anayofanya. Je, inalipa?
Mm.
Watu wanajua. Kwa hivyo unaenda naye mpaka anakuwa. Sasa vijana wa leo anasema mimi bwana, nimeona mtu ana Yutong, nataka kwenda kununua Yutong. Hajui changamoto zake, hajui makonda wanaibaje, hajui madereva pancha zinapatikanaje, hajui kwamba unaweza kwenda trip moja pancha ikapatikana, hajajua.
Mm.
Sasa akishaanza biashara ndio anaanza kueleza nimefanya hiki, nimekuta tatizo hili. Kwa hiyo ndio maana tunasema vijana kusudi waweze kuingia kwenye mfumo ni vizuri tukawalea. Na ndio maana tukaanzisha huu mradi tuliouchukua. Huu mradi wa vijana lengo lake ni kwamba vijana tutaanza nao taratibu. Ataanza kwa mfano kilimo kile ambacho kinazalisha mazao ya haraka. Then atapata uzoefu, unapata uzoefu. Hakuna biashara isiyo na uzoefu. Yaani kadiri unavyojenga. Lakini wewe unataka leo umepata biashara, asubuhi uendeshe Passo.
Nimeweza. Inakuwa ni ngumu kidogo.